Jambo mzee, vipi?
Salama.
Nyama ni ya leo ama?
Nyama ya leo safi kabisa ndugu yangu.
Nusu kilo pesa ngapi ndugu?
250.
Aya, sawa sawa, shika pesa yako hii. Kisha kulipa, mimi nitatafuta mboga mboga huko, kisha nitakupitia baada ya muda.
Ndio, ndio. Sawa.
Kuna kisa cha Nabii Shuaib na umma wake kuhusiana na mizani. Walikuwa ni watu ambao kwamba wakipenda sana kudhulumu katika mizani. Hata Nabii Shuaib alipokuja akiwakanya kuhusiana na dhulma ya mizani, kupunguza katika mizani, wakawa wanamkejeli Nabii Shuaib wakimwambia, sisi tulikuwa tunakutarajia wewe ni kijana mzuri, lakini sasa hii umekuwa kijana ambaye kwamba ni huna adabu, watukosea sisi baba zako, sisi mababu zako, kwa sababu ya kuzungumza ukweli wa mizani, kwa sababu ya kuambia haki ambayo kwamba wanatenda batil ya kupunguza katika mizani. Leo hii watu wengi wamekuwa wanadhulumiana, watu wameona si ufisadi, lakini ufisadi wa mizani ni ufisadi mkubwa na ni dhuluma kubwa, na dhuluma kama hii itakwenda kumwangushia mja hasanati zake au itafanya mja kuingia katika jahannam kwa sababu ya kudhulumu katika mizani.